Chukua pointi 3 watu kileleni, goli moja.
Kwa hiyo mnawatamanisha au mlizidiwa?
No, tumepiga ngozi nyeupe Ulaya huko, tuje tushindwe nao. Yaani hao basi, yaani ukiona inatokea ni huruma yetu tu sisi wana Young Africans. You know I'm telling you. Kwa hiyo sisi kama Young Africans wale tunawachukua kama vile tunawatamanisha, wanaona kama wanatumudu. Lakini sisi,
Sasa sikia upinzani vipi kwenye upande wa ufungaji? Mayele ana 10, Phiri ana 10.
oh my God, my team is praying to see the team is need the kurareki kutetea ubingwa. And if you today you see he at the Benjamin William Mkapa, I think you don't see Fiston Kalala Mayele. But to our team, no Fiston Mayele, no problem. No, what is there nani? No problem. And we pray tupate goli, tupate pointi 3. Swala la kiatu liko pale pale, and I think Fiston Kalala Mayele this msimu kwa Kiingereza sijui anahitaji utajaza nafasi za watu hiyo hiyo hiyo. Kwa hiyo mimi nikwambie Nenda Fiston Mayele, niwaambie wana Yanga wenzangu, when you going to pray before to you just pray, unamuombea na Fiston Mayele, unaiombea Young Africans kuhakikisha tutetee ubingwa wetu.
Haibingwi hiyo.
Unapokuwa bingwa au unapokuwa bingwa mtetezi wa mashindano yoyote, unakuwa ni adui wa wale wote ambao unashiriki nao katika ubingwa ule unaotetea wewe. Kwa hiyo vita ni kubwa. Ninachowaomba wana Yanga wenzangu, kwa kila mmoja kwa imani yake, unaiombea Young Africans, unaiombea na Fiston Mayele. We are Young Africans.
Ngoja turejee kwa Maki. Maki vipi?
Mteteme mteteme mie hoyayo.
Sogea kwa pale.
Mtete mteteme mie hoyayo.
Sogea kwa pale.
Mtete mteteme mie hoyayo.
Maki, ushindi wa shingapi huwa leo?
Hoya, shilingi kwa kweli. Sasa tuna shilingi sisi kati yetu soka tu.
Soka la vipi leo mmelicheza?
Unauliza jibu, unauliza swali. Sisi soka tumepiga mpira muona mwenyewe biliani hujaliona.
Wali.
Hujaliona chips mayai.
Kuna chips mayai leo?
Makachumbari, makachumbari. Wewe mwenyewe ukifika nyumbani ushashiba tayari.
Chips mayai
Yaani mpira upiga Yanga ukifika nyumbani kwa kweli tayari ushashiba. Yaani mimi nikienda nyumbani kazi yangu ni kunywa maji tu. Yaani kujisave ya chips mayai kila kitu.
ushashiba.
Ninapata makachumbari, biliani kila kitu. Nikifika nyumbani kunywa maji, nikifika kwa mke wangu Mama Musaina maji.
Aitwa mama nani?
Unauliza jibu, unauliza swali. Mama Musaina aka Mama Mwajuma. Mimi si Mzalamu, mimi si Mzalamu wa Manomango.
Mmerejea kileleni.
Sisi Wazalamu kazi yetu ni Mwajuma, Musaina, Lutifia.
Hatimaye mmerejea kileleni wananchi.
Kwanza nikifika nyumbani kunywa maji tu. Sisi kazi yetu kunywa maji, Wazalamu tunasema kwamba biliani tushalipika hapa nyumbani, kazi yetu ni kuwachisha vizuri.
Yanga imeonekana kustruggle bila uwepo wa Fiston Mayele leo
Ndio maana hatutegemei mchezaji aina yote.
kwenye kikosi cha kwanza.
Sisi wachezaji wote walikuwa ndani ya klabu ya Dar es Salaam Africans wote wako vizuri.
Unaona kuna ugumu mpaka mwishoni mwishoni hivi wachezaji ambao wameanza hususan kwenye eneo la ushambuliaji. Maki, hebu tuambie mtazamo wako umeuonaje? Yanga hii inahitaji usajili mpya?
Hakuna ugumu aina yote, labda tutahitaji, yani ugumu wote hakuna. Alafu tutahitaji tu labda nisemee kwamba kila dirisha la usajili linapokuwepo kuna wengine kuwasaidia, sababu unakuta mwingine kachoka au unakuta mwingine kwenye kiwango chake hayuko vizuri, au kuna mwingine kiwango chake kiko vizuri lakini msaidizi hayupo. Kwa hiyo tutahitaji tu wengine toka kule kwenda huko.
Nani anatakiwa kusaidiwa pale? Nani anatakiwa kusaidiwa pale?
Njoo wewe, njoo wewe mwandishi wa habari, njoo kae pale, njoo.
Umezungumza kuhusu wachezaji ambao wanachoka.
Hakuna mchezaji wachezaji wako vizuri.
Tuzungumzie ushindani wa mabao.
Simuona Mayele, Mayele simuona yeye hayupo.
Phiri mabao 10, Mayele mabao 10.
Nani?
Phiri mabao 10, Mayele mabao 10. Mayele hajacheza leo.
Ngoja, unaanza na nani sasa? Unaanza na nani katika wachezaji uliowataja hapo? Unaanza na
Nataka kusikia kutoka kwako, unaanza na nani hapa?
nani Mayele. Kwa sababu Phiri anaweza katajwa sababu si alikuwa anaongoza.
Mbona kama ulikuwa ushamsahau?
Sawa.
Magoli 10 na Mayele magoli 10.
Nisikie kwa makini. Phiri alikuwa anaongoza, alafu baadaye Mayele akamzidi tena. Akawa tena Phiri, baadaye akazidiwa tena.
Sasa uone kama ni hatari hiyo.
Mayele uko juu zaidi ya Phiri.
Magoli mangapi Mayele? 10 na Phiri.
Wewe usiniulize maswali kama hayo.
Sawa, tumalize Maki, bado mchezo mmoja wa kiporo mnakwenda kucheza na Namungo ambayo pia si ya kitoto. Una utazamaji huo mchezo?
Mimi nisemee kwamba waziri wetu Majaliwa Kassim kwamba ajue kwamba sisi tukwenda pale uwanja wake tunaenda kuchukua pointi 3. Afe Masai Mang'ati. Lazima tuchukue pointi hizi 3. Hii pointi 38.
Ambayo tumeweka katika kibindoni awamu ya kwanza. Umeelewa? Au utakayefuata basi akiingia Dar es Salaam utamkunguta, utalegeza wimbo la kuwashia.
Hebu tuage na wimbo basi wa mwisho.
Mimi bwana wewe, mbona rafiki yangu, mbona unapasha pasha utafikiria nini?
Si mna furaha?
Tunamalizia. Songi gani tunafunga nalo?
Pilipili ya shamba ya wawashia nini? Pilipili ya shamba ya wawashia nini? Ya washia nini Simba? Wo wo wo. Pilipili ya shamba ya wawashia nini? Ya washia nini Simba? Wo wo wo.
Una baya, una.
Yanga yetu na melemeta, Yanga yetu na melemeta. Yanga yetu na melemeta, mna ujanja. Wo wo wo. Toto mdogo ake mina pioyo. Toto mdogo ake mina pioyo. Ile michezo anaoicheza prison Yanga tushamaliza. Eh bwana, kadi yangu mnipe.
Simba meyo nyinyia.